Kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara ikuletea taarifa za kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na michezo, na kusomea taarifa hizi bila kinyongo ni mimi Revocatus Thomas. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na katibu mtendaji wa African Leaders Malaria Alliance Bibi Joy Phumaphi katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Taarifa yake Shakila Mtambo inafafanua zaidi.
Katika mazungumzo hayo, Rais Samia amemshukuru Bi Phumaphi na kumhakikishia ushirikiano wa serikali katika kukabiliana na malaria nchini pamoja na kupunguza vifo vya mama na mtoto. Rais Samia amesema jitihada mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa na serikali ikiwa ni pamoja na uundwaji wa mabaraza ya malaria ngazi zote pamoja na kupitia umoja wa wabunge wa Tanzania waliokuwa katika mapambano dhidi ya malaria TAPAMA, ambao wanafanya kazi kubwa ya kusaidia mapambano dhidi ya malaria katika majimbo yao. Aidha, Rais Samia amemuomba Bi Phumaphi kuisaidia Tanzania kupata teknolojia ya kisasa ili kuboresha vyandarua vilivyozalishwa nchini na kuwezesha viwadudu vya kibiolojia kuweza kutambulika kimataifa, ikiwa ni moja ya jitihada za kuwezesha serikali kufikia lengo la kutokomeza ugonjwa wa malaria kufikia sifuri ifikapo mwaka 2030. Kwa upande wake, katibu mtendaji wa ALMA Bi Phumaphi amemshukuru Rais Samia kwa ushirikiano wake na ALMA na kumpongeza kwa jitihada mbalimbali anazochukua kukabiliana na ugonjwa wa malaria nchini Tanzania. Bi Phumaphi amesema Tanzania ni mojawapo ya nchi ya kuigwa Afrika kutokana na mafanikio iliyoyapata katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Hivyo ALMA itaendelea kufanya kazi na serikali ya Tanzania katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Kutokana na ubovu wa miundombinu ya vyoo katika shule ya Mkuyuni mkoani Morogoro, walimu na wanafunzi wamelazimika kutumia choo kimoja, hali inayopelekea kuhatarisha ubora wa afya zao. Kutoka Morogoro tuungane na Happiness Mremi, mwanaripoti wetu kutoka Mlimani TV.
Licha ya serikali kuwekeza juhudi katika kuboresha sekta ya elimu hapa nchini, lakini bado kuna tishio la walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Mkuyuni kupata magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu kutokana na kuwa na matundu machache ya vyoo ambavyo pia huchangia walimu na wanafunzi.
Lakini kwa tunaiomba kwamba walimu, uongozi waangalie swala hili, tujue tutafanyaje kuhusu masuala hayo, kwa sababu watu wanapata shida na tunaweza hata kusababisha magonjwa.
Changamoto iliyokuwepo shuleni kwetu kwa wasichana, vyoo ni vichache na tunashindwa kujistiri kwa sababu ya vyoo vichache na wanafunzi wengi.
Tumekutana na changamoto saa nyingine ya kushare vyoo na wanafunzi kwa sababu choo cha walimu ni kibovu na hakifai kwa matumizi kwa sababu ni hatari kwa matumizi ya afya. Lakini tumebahatika kuwa na boma la choo ambalo halijakamilika, lilikuwa na matundu 4.
Akiwa wilayani humo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela ametoa maelekezo kwa halmashauri kuhakikisha wanatatua changamoto hiyo.
Lakini nimeambiwa ziko changamoto za matundu ya vyoo. Walimu na watoto wanashare matundu ya vyoo. Nimeelekeza halmashauri watakavyotenga milioni 30 kutoka kwenye mapato ya ndani, vile vile watenge milioni 11 ziletwe kwenye shule yetu ya Mkuyuni ili shule hiyo iweze kukamilika kuwa na matundu ya vyoo ya kutosheleza.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Afya, Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema kuwa serikali imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya nchini. Wakati huo vituo vya afya vimefikia idadi ya 8537 wakati mwaka 1960 vilikuwa 1343. Mwanaripoti wetu Amani Mjege ametuandalia taarifa hiyo.
Tarehe 9 Desemba nchi ya Tanzania inaadhimisha miaka 60 ya uhuru tangu 1961 ilipoanza kujitawala, na moja kati ya sekta ambazo zinatajwa kupiga hatua ni sekta ya afya. Tangu mwaka huo, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Imekuwa ikitekeleza sera, miongozo na sheria mbalimbali kulingana na maboresho ya muundo wa wizara kwa wakati husika. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima ameelezea hali ya upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya huduma za afya, hasa watumishi, dawa, vifaa tiba na vituo vya huduma kabla ya uhuru na baada ya uhuru.
Tukisherekea miaka 60 baada ya uhuru. Idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya ngazi zote imeongezeka hadi kufikia vituo 8537 ikilinganishwa na vituo 1343 vilivyovisema mwaka 1960. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 84.26. Aidha, kati ya vituo hivyo serikali inamiliki asilimia 64, mashirika ya dini asilimia 9 na vituo binafsi asilimia 27. Hii ni ishara kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi na wadau wote wanaoitakia mema nchi hii, na hizi ndio takwimu zake. Lakini mtandao wa vituo vya huduma za afya umepanuka na kusogea karibu zaidi na wananchi, ambapo zahanati ni 7242, vituo vya afya 926 na hospitali za wilaya ni 178 na zingine zinaendelea kujengwa. Hospitali zingine ambazo za watu binafsi mbalimbali ni 151 au zinatoa huduma maalum, jumla yake ni 151. Aidha, hospitali za kibingwa ngazi ya mikoa ni 28, ngazi ya kanda ziko 6 na ujenzi unaendelea. Hospitali za ubingwa maalum ziko 5 na ujenzi unaendelea, na hospitali ya taifa niko moja ya Muhimbili. Vituo vyote hivi vina jumla ya vitanda 90,488 ikiwa ni sawa na ongezeko la vitanda 71,656 sawa na asilimia 79.18 ya ongezeko. Kwa sasa uwiano wa vituo kwa idadi ya watu ni kituo kimoja kwa watu 6,751.5 tofauti na kituo kimoja kwa watu 40,000 au watu 50,000 kabla ya uhuru. Hivyo Tanzania imefikia malengo ya Umoja wa Mataifa katika upatikanaji wa huduma za afya kwa kuzingatia idadi ya watu na jiografia. Uwiano wa vitanda kwa idadi ya watu ni kitanda kimoja kwa watu 637 ikilinganishwa na kitanda kimoja kwa watu 1000 kabla ya uhuru hadi mwaka 2020. Uwiano sasa wa wagonjwa kwa vitanda umekuwa kitanda kimoja kwa watu 19. Yaani tumeboresha sana upatikanaji wa vitanda.
Naye msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa ametoa maelekezo ya namna ya kuratibu zoezi la maadhimisho kwa watu wa kada mbalimbali, akitilia mkazo matumizi ya nembo rasmi ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru.
Sasa katika siku mbili hizi tatu tumebaini kuwepo kwa matumizi ya nembo ambazo si rasmi ya maadhimisho ya uhuru. Ningeomba kupitia kwenu waandishi wa habari tuwaombe Watanzania wote na wote wenye nia njema ya kusaidiana kutangaza miaka hii 60 ya uhuru, tutumie nembo rasmi ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, na nembo hiyo ni hii hapa, au nikiionyesha kutoka hapa nilipo, nembo hiyo ni hii hapa. Naomba tafadhali nembo hii ndiyo iwe nembo rasmi. Kama unaandaa kipindi cha televisheni, kama unachapisha gazeti, kama unaandaa jarida, kama unatengeneza kipeperushi, kitu chochote, nembo rasmi iliyopitishwa na Kamati ya Kitaifa ya Maadhimisho na Sherehe za Kitaifa ni hii. Tafadhali naomba wote tutumie nembo hii. Lakini jambo la pili, kwa nia njema kabisa, na ningependa kuwapongeza wadau mbalimbali vikiwemo vyombo vya habari, taasisi mbalimbali na watu mbalimbali ambao wamejitoa kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kueleza kuhusu miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Naomba tafadhali shughuli hizo mtakapokuwa mnakizifanya, hakikisheni kunakuwa na mawasiliano na serikali. Uratibu wa maadhimisho na sherehe za kitaifa kwa mujibu wa mwongozo wa mwaka 2011 upo chini ya Kamati ya Maadhimisho na Sherehe za Kitaifa ya Kitaifa ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hivyo chini yake wako viongozi katika ngazi za mikoa, katika ngazi za wilaya. Ukiwa una shughuli yako yoyote inayohusiana na shughuli hizi, tafadhali wasiliana na viongozi, wasiliana na kamati ya kitaifa ili uratibu ufanyike na tuepushe mambo ambayo yanaweza kwenda tofauti na vile ambavyo kamati ya kitaifa imepanga.
Maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru ya mwaka 2021 yanaongozwa na kauli mbiu isemayo miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Amani Hamisi Amani Mjege, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Amani Mjege kwa taarifa hiyo. Balozi wa Tanzania nchini Korea Kusini Togolani Mavura amesema kuwa ushirikiano wa kibiashara baina ya Tanzania na Korea utakuwa na tija kubwa katika ukuaji wa uchumi na kwamba ataendelea kutafuta masoko ya bidhaa za uvuvi ili kuendeleza kupata na kujenga pato kubwa la taifa. Wakati huo, Balozi Mavura ameyasema hayo katika majadiliano ya ushirikiano wa kibiashara baina ya Korea na Watanzania yaliyolenga maeneo mbalimbali ya uwekezaji, utalii pamoja na utamaduni. Maria Baso ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza katika mkutano wa kuimarisha uhusiano kati ya Korea na Tanzania uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Balozi Mavura amesisitiza maelewano kati ya wafanyabiashara wa nchi hizo mbili ili kuelewa zaidi upatikanaji wa masoko na kuahidi kutafuta masoko hasa ya uvuvi ili kukuza pato la taifa.
Taasisi nyingi kutokana na aina mahusiano ambayo tunayo. Nimetembelea taasisi ya uvuvi wa Bahari Kuu kwa sababu Korea wanafanya sana shughuli za uvuvi wa Bahari Kuu na ujenzi wa meli, na hapa nchini wanafanya hivyo, wanajenga meli kule Mwanza na baadhi ya meli zao zilikuwa zinavua katika pwani yetu. Nimetembelea maeneo yanayohusiana na afya kwa sababu kupitia shirika la kimataifa la Korea la KOICA wanatoa misaada mingi sana kwenye upande wa afya na elimu. Kwa kweli pia kujua wadau huko wakoje. Lakini eneo lingine ambalo Korea inakuja kwa kasi ni eneo la teknolojia. Tembelea wadau wa teknolojia nchini, startups, ilipita soko la mitaji ambao wanajaribu kutengeneza program ya kusaidia makampuni madogo kuweza kupata mitaji mikubwa na kufanya biashara ya kisasa. Kwa pale soko la mitaji Dar es Salaam, wakanieleza mashirikiano ambayo tayari wanayo na mambo gani niweze kwenda kuyasimamia. Nimekwenda Benki ya Kilimo kuona ni aina gani ya mazao na biashara gani wako tayari kuzisaidia ili Watanzania waweze kuuza bidhaa nje, kwa sababu changamoto imekuwa hata pale ambapo masoko yapo kupata fedha kwa ajili ya kusaidia biashara zao imekuwa ni mtihani. Nilipita CRDB, wenzetu wale wamepata pesa kutoka Green Climate Fund, mfuko wa fedha wa mabadiliko ya tabia nchi, dola milioni 100 kwa ajili ya kukopesha wakulima wadogo kuweza kukabiliana na tabia nchi. Sasa lile shirika makao makuu yake yapo Korea Kusini. Kwa hiyo nikabidi nipite kwa wadau wale kujua tunawezaje kupata fedha nyingi zaidi kwenye maeneo yale. Lakini mwisho nikasema nipite pia na kwenye eneo la sanaa. Mtafahamu kwamba Korea ni maarufu sana hapa nchini siku hizi na duniani kwenye sekta tasnia nzima ya mziki na tasnia nzima ya sinema. Watu wanafuatilia nadhani mchezo wa Squid mtandaoni na kadhalika. So nikapita BASATA, nikapita bodi ya filamu nchini, nako wakanieleza mahitaji yao na changamoto zao. Kwa hiyo kazi nimeifanya, na kote nilikopita kama nilivyosema kuna kiu kubwa ya Watanzania kupata kuvutia mitaji zaidi Korea. Kwenye upande wa kilimo watu wengi wangependa kuuza. Na najua tayari kuna wananunua kahawa na tumbaku hapa nchini. Wana interest kwenye soya na sesame.
Kwa upande wake, amidi wa Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDBS Profesa Ulingeta Mbamba amesema kuwa majadiliano hayo yamelenga ushirikiano wa Korea katika utalii, uwekezaji pamoja na utamaduni wa Kikorea na namna ulivyoleta maendeleo katika taifa lao.
Uchumi wa Tanzania na uchumi wa Korea ulikuwa katika level moja, lakini sasa hivi ukizungumza katika chumi 11, 12, Korea Kusini ni nchi ambayo iko juu sana. Ukiangalia, ukizungumza kuhusu Samsung, unazungumza kuhusu na mambo mengi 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 ambayo tumesikia kuhusu Korea. Kwa hiyo tunajiangalia kwa kiasi gani tunaweza kujifunza, lakini specifically katika mkutano huu tunaangalia vitu vitatu muhimu. Ya kwanza ni utalii. Tunajua kwamba utalii kwa kiasi gani unaweza kutusaidia kusonga mbele. Jambo la pili ni kuhusu uwekezaji, investment. Kwa kiasi gani tunaweza kubenefit kutokana na investment. Ni Korea Kusini ni nchi imeinvest a lot, imeinvest sana sana sana, na sisi tunaweza kupata. Ukiangalia katika viwanda wamekwenda mbele sana. Ukiangalia katika usafiri wa treni zinazokwenda kasi sana mpaka kilomita 400, 500 kwa 400 kwa saa, zinazopita chini ya ardhi, zinazopita juu ya ardhi, vyote hivyo kwa sababu tuna vitu vya kujifunza katika uwekezaji. Lakini kitu cha tatu ni kuhusu culture. Nini tunaweza kujifunza kutokana na culture ya wenzetu ambayo inaweza kutusaidia. Kama nilivyosema mwanzo, ni culture inaweza kutusaidia kusonga mbele, lakini pia inaweza kutusaidia kurudi nyuma. Lakini sisi tunataka kuangalia kwa kiasi gani jinsi wao waliweza kusonga mbele, wameweza kufika hapo.
Mkuu wa idara ya masoko Shule Kuu ya Biashara Dr. Omari Mbura amesema kuwa utamaduni wa Korea umechangia taifa lao kukua kiuchumi sambamba na kujenga nidhamu, bila kusahau uzingatiwaji wa muda ambako kumechangia Korea Kusini kuwa miongoni mwa mataifa 11 yenye uchumi imara.
Haya ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Korea ya Kusini na Tanzania. Shughuli ambayo inafanyika leo tu kwa siku moja, lakini ikiwa na lengo la kukutanisha wanataaluma, lakini pia watu walioko katika wanaotoka taasisi tofauti tofauti ambazo zina uhusiano na Korea, ambazo kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa ambazo zinalenga kuibua fikra za wadau katika kufikiria ni namna gani wanaweza kutumia fursa zilizoko Korea Kusini, nchi ambayo ni kati ya nchi 11 zinazofanya vizuri uchumi duniani, nchi ambayo lakini wakati wa uhuru pia ilikuwa na hali ngumu tu kama ya kwetu, lakini imekwenda kwa kasi sana kimaendeleo kufikia kiwango hicho ambacho nadhani wasikilizaji wanaweza wakatambua katika nchi 205 au 207 duniani kuwa nchi ya 11 au ndani ya nchi 11 bora kiuchumi ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo.
Nikiripotia Mlimani TV, Maria Baso.
Mkutano unaowakutanisha vijana kutoka mataifa 40 ikiwemo Afrika Mashariki pamoja na Kati umeanza kujadili mambo muhimu yakiwemo ya kibiashara, wanawake pamoja na uongozi. Wakati huo Amani Mjege amepita katika jiji la Dar es Salaam kuzungumza na vijana, wakati wamesema hali ya kimaisha imekuwa ngumu na uhaba wa ajira ndiyo tatizo kubwa.
Akizungumza katika mkutano wa kuimarisha uhusiano kati ya Korea na Tanzania uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Balozi Mavura amesisitiza maelewano kati ya wafanyabiashara wa nchi hizo mbili ili kuelewa zaidi upatikanaji wa masoko na kuahidi kutafuta masoko hasa ya uvuvi ili kukuza pato la taifa.
Taasisi nyingi kutokana na aina mahusiano ambayo tunayo. Nimetembelea taasisi ya uvuvi wa Bahari Kuu kwa sababu Korea wanafanya sana shughuli za uvuvi wa Bahari Kuu na ujenzi wa meli, na hapa nchini wanafanya hivyo, wanajenga meli kule Mwanza na baadhi ya meli zao zilikuwa zinavua katika pwani yetu. Nimetembelea maeneo yanayohusiana na afya kwa sababu kupitia shirika la kimataifa la Korea la KOICA wanatoa misaada mingi sana kwenye upande wa afya na elimu. Kwa kweli pia kujua wadau huko wakoje. Lakini eneo lingine ambalo Korea inakuja kwa kasi ni eneo la teknolojia. Tembelea wadau wa teknolojia nchini, startups, ilipita soko la mitaji ambao wanajaribu kutengeneza program ya kusaidia makampuni madogo kuweza kupata mitaji mikubwa na kufanya biashara ya kisasa. Kwa pale soko la mitaji Dar es Salaam, wakanieleza mashirikiano ambayo tayari wanayo na mambo gani niweze kwenda kuyasimamia. Nimekwenda benki ya kilimo kuona ni aina gani ya mazao na biashara gani wako tayari kuzisaidia ili Watanzania waweze kuuza bidhaa nje, kwa sababu changamoto imekuwa hata pale ambapo masoko yapo kupata fedha kwa ajili ya kusaidia biashara zao imekuwa ni mtihani. Nilipita CRDB, wenzetu wale wamepata pesa kutoka Green Climate Fund, mfuko wa fedha wa mabadiliko ya tabia nchi, dola milioni 100 kwa ajili ya kukopesha wakulima wadogo kuweza kukabiliana na tabia nchi. Sasa lile shirika makao makuu yake yapo Korea Kusini. Kwa hiyo nikabidi nipite kwa wadau wale kujua tunawezaje kupata fedha nyingi zaidi kwenye maeneo yale. Lakini mwisho nikasema nipite pia na kwenye eneo la sanaa. Mtafahamu kwamba Korea ni maarufu sana hapa nchini siku hizi na duniani kwenye sekta tasnia nzima ya mziki na tasnia nzima ya sinema. Watu wanafuatilia nadhani mchezo wa Squid mtandaoni na kadhalika. So nikapita BASATA, nikapita bodi ya filamu nchini, nako wakanieleza mahitaji yao na changamoto zao. Kwa hiyo kazi nimeifanya, na kote nilikopita kama nilivyosema kuna kiu kubwa wa Tanzania kupata kuvutia mitaji zaidi Korea. Kwenye upande wa kilimo watu wengi wangependa kuuza. Na najua tayari kuna wananunua kahawa na tumbaku hapa nchini. Wana interest kwenye soya na sesame.
Kwa upande wake, amidi wa Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDBS Profesa Ulingeta Mbamba amesema kuwa majadiliano hayo yamelenga ushirikiano wa Korea katika utalii, uwekezaji pamoja na utamaduni wa Kikorea na namna ulivyoleta maendeleo katika taifa lao.
Uchumi wa Tanzania na uchumi wa Korea ulikuwa katika level moja, lakini sasa hivi ukizungumza katika chumi 11, 12, Korea Kusini ni nchi ambayo iko juu sana.
Ukiangalia, ukizungumza kuhusu Samsung, unazungumza kuhusu na mambo mengi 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 ambayo tumesikia kuhusu Korea. Kwa hiyo tunajiangalia kwa kiasi gani tunaweza kujifunza, lakini specifically katika mkutano huu tunaangalia vitu vitatu muhimu. Ya kwanza ni utalii. Tunajua kwamba utalii kwa kiasi gani unaweza kutusaidia kusonga mbele. Jambo la pili ni kuhusu uwekezaji, investment. Kwa kiasi gani tunaweza kubenefit kutokana na investment. Ni Korea Kusini ni nchi imeinvest a lot, imeinvest sana sana sana, na sisi tunaweza kupata. Ukiangalia katika viwanda wamekwenda mbele sana. Ukiangalia katika usafiri wa treni zinazokwenda kasi sana mpaka kilomita 400, 500 kwa 400 kwa saa, zinazopita chini ya ardhi, zinazopita juu ya ardhi, vyote hivyo kwa sababu tuna vitu vya kujifunza katika uwekezaji. Lakini kitu cha tatu ni kuhusu culture. Nini tunaweza kujifunza kutokana na culture ya wenzetu ambayo inaweza kutusaidia. Kama nilivyosema mwanzo, ni culture inaweza kutusaidia kusonga mbele, lakini pia inaweza kutusaidia kurudi nyuma. Lakini sisi tunataka kuangalia kwa kiasi gani jinsi wao waliweza kusonga mbele, wameweza kufika hapo.
Mkuu wa idara ya masoko Shule Kuu ya Biashara Dr. Omari Mbura amesema kuwa utamaduni wa Korea umechangia taifa lao kukua kiuchumi sambamba na kujenga nidhamu, bila kusahau uzingatiwaji wa muda ambako kumechangia Korea Kusini kuwa miongoni mwa mataifa 11 yenye uchumi imara.
Haya ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Korea ya Kusini na Tanzania, shughuli ambayo inafanyika leo tu kwa siku moja, lakini ikiwa na lengo la kukutanisha wanataaluma, lakini pia watu walioko katika wanaotoka taasisi tofauti tofauti ambazo zinahusiana na Korea, ambazo kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa ambazo zinalenga kuibua fikra za wadau katika kufikiria ni namna gani wanaweza kutumia fursa zilizoko Korea Kusini, nchi ambayo ni kati ya nchi 11 zinazofanya vizuri uchumi duniani, nchi ambayo lakini wakati wa uhuru pia ilikuwa na hali ngumu tu kama ya kwetu, lakini imekwenda kwa kasi sana kimaendeleo kufikia kiwango hicho ambacho nadhani wasikilizaji wanaweza wakatambua katika nchi 205 au 207 duniani kuwa nchi ya 11 au ndani ya nchi 11 bora kiuchumi ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo.
Nikiripotia Mlimani TV, Maria Baso.
Huyo alikuwa Amani Mjege akipita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na vijana wametoa yaliyoko moyoni kwa kusema uhaba wa ajira ndiyo tatizo lao kubwa. Wakati huo huo, wafanyabiashara katika soko la Mabibo jijini Dar es Salaam wameshauri serikali kuendelea kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji ili kuwa na uhakika wa chakula licha ya uhaba wa mvua unaotarajia kuyakumba baadhi ya maeneo nchini Tanzania. John Mtawa ametuandalia taarifa hiyo.
Matunda kweli yanakuja huko shamba, tunapata shida ya kununua kwa sababu sasa hivi mvua hakuna, kwa ina maana matunda yanakuja kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie hata katika ushuru pia watupunguzie kidogo, kwa sababu sasa hivi hali kwa kweli imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie ushuru ushuke kidogo, ili tuweze kuingiza biashara kwa urahisi, tuweze kuuza. Jamani, tunaombeni mtusaidie kwa hilo.
Kinachonisikitisha ni katika hali ya hewa, yani tulivyoambiwa. Tunaomba kama serikali inaweza ikatumia mpango mwingine tofauti na huu wa kutumia, mvua amesema itapungua, waangalie njia mbadala ili hata kama kulikuwa na kuna maji yale ya kuvuta chini nini, watusaidie kwa wakulima ili wavute maji chini, mazao yasije yakapotea moja kwa moja, kwa sababu wanaweza wakatumia njia nyingine mbadala hata kuvuta maji ardhini tofauti na kutumia haya ya mvua.
Ila mimi nipo kwenye kitengo cha matikiti maji. Kama hali hii itaendelea kukosekana kwa mvua, ina maana biashara yetu ya matunda matikiti maji yatakuwa juu kwa mkulima na hata kwa mtumiaji wa chini, tutauza kwa bei ya juu. Kwa athari itakayompata mtumiaji wa chini ni kukosa kupata matunda kwa wakati, kwa sababu hata kama mimi mfanyabiashara nitachukua kwa bei kali, itabidi nije niuze kwa bei ya juu zaidi.
Athari za kukosekana kwa mvua kama zitakosekana kweli, athari zake ni kubwa sana, kwa sababu tutashindwa kupata haya mazao kutoka shambani na kuja masokoni na kuweza kujikimu kwa mambo mbalimbali.
Mapungufu yanaweza akajitokeza kulingana na hicho ambacho watu wa hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa imezungumzia. Lakini kazi yetu sasa sisi ni kupokea, si kufanya kingine, kwa sababu hatuwezi kubadilisha kile ambacho kipo. Ila kazi yetu sasa sisi kama wajasiriamali, inapotokea changamoto ni kukabiliana nayo.
Haya ndiyo baadhi ya maoni ya wafanyabiashara wakizungumzia ni namna gani wamelipokea tamko la mamlaka ya hali ya hewa TMA kutokana na upungufu wa mvua nchini Tanzania. Ni mimi John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Joan Mtawa inatupeleka katika taarifa za kimataifa ambapo maelfu ya watu wanadaiwa kuandamana katika jiji la Ethiopia Addis Ababa kuunga mkono serikali ya Abiy Ahmed na jeshi la shirikisho linalopambana na vikosi vya Tigray. Miriam Orodi na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Maelfu ya watu waandamana katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, kuiunga mkono serikali ya Abiy Ahmed na jeshi la shirikisho linalopambana na vikosi vya Tigray. Baadhi ya waandamanaji wamesema Marekani, ambayo ni moja kati ya nchi ambayo imezitaka mapigano hayo kusitishwa hivi karibuni, kundi la wapiganaji wa TPLF limedai kupata ushindi huku likikamata miji iliyo umbali wa kilomita 400 kutoka mji mkuu wa Addis Ababa. Na kansela wa Ujerumani Angela Merkel amezungumza masuala mabadiliko ya tabia ya nchi, sera ya wakimbizi na janga la virusi vya korona katika mahojiano maalum mjini Berlin na mkuu wa habari wa DW Max Hornfarm. Amesema kama kiongozi anayeondoka baada ya miaka 16 katika uongozi, anajivunia juhudi zake za kuendeleza uhusiano wa karibu na mashirika ya Ujerumani na kuanzisha mchakato wa Ujerumani kuacha kutegemea makaa ya mawe. Ameongeza kuwa rekodi ya Ujerumani kuhusu suala la mazingira siyo mbaya ikilinganishwa na mataifa mengine, lakini akisisitiza kuwa taifa hilo ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kiviwanda, kiteknolojia na kisayansi. Za kuwa rekodi ya Ujerumani kuhusu suala la mazingira siyo mbaya ikilinganishwa na mataifa mengine, lakini akisisitiza kuwa taifa hilo ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kiviwanda, kiteknolojia na kisayansi. Merkel ametoa wito kwa vijana kuendelea kushinikiza viongozi kuchukua hatua za haraka katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia amezungumza idadi kubwa ya wakimbizi waliowasili Ujerumani mwaka 2015 na janga la sasa la virusi vya korona kama changamoto kuu mbili alizokabiliana nazo katika uongozi wake. Na shirika la msaada wa chakula la Umoja wa Mataifa limesema idadi ya watu walio hatarini kukabiliwa na balaa la njaa katika mataifa 43. Limesema idadi ya watu walio hatarini kukabiliwa na balaa la njaa katika mataifa 43 imepanda na kufikia milioni 45. Shirika hilo la WFP limesema idadi hiyo iliyoongezeka kutoka watu milioni 42 mwanzoni mwa mwaka huu imebainika baada ya tathmini ya usalama wa chakula uliogundua watu wengine milioni 3 wanakabiliwa na njaa nchini Afghanistan. Mkuu wa shirika hilo David Beasley amesema migogoro, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na janga la virusi vya korona zimechangia watu duniani kukabiliwa na balaa la njaa na kuongezeka kwa gharama kukabiliana imepanda kutoka bilioni 6.6 hadi bilioni 7. David amesema janga hilo la njaa limeathiri na kujitokeza nchini Ethiopia, Haiti, Somalia, Angola, Kenya na Burundi. Miriam Olodi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake Miriam Orodi inatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea tena tutaendelea na habari za michezo na burudani. Nikusihi tu unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram na Facebook kwa kuandika neno Mlimani TV. Utapata taarifa mbalimbali zikiwemo za kitaifa, kimataifa na michezo. Salia nasi.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fuko hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza. Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tunarejea tena mara baada ya kupata pumziko fupi. Tunaendelea na habari za michezo na burudani, lakini nikukumbushe pia, fuatilia katika YouTube, andika Mlimani TV, neno dogo sana, unaweza kupata taarifa mbalimbali na update zote zinazotokea nchini na kimataifa. Mkuu wa masoko katika shule kuu ya biashara chuo kikuu cha Dar es Salaam Dr. Omar Mbura amesema kuwa serikali itanufaika na kodi atakayolipa kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin, huku soka la Kitanzania likizidi kupanda ngazi na kufuatiliwa na mashabiki wengi wakiwemo wanaotoka Hispaniola ili kushuhudia kocha wao mpya anafanya nini nchini. Tupate taarifa hiyo.
Kwanza jina litakwenda juu sana la nchi, kwa sababu kwanza ni kocha ambaye anatoka katika nchi ambazo kimpira ziko juu duniani, lakini pia kama mpira wetu utakuwa zaidi, ambayo ndio matarajio yetu, ni kwamba pia tuna nafasi ya kujitangaza nchi kama nchi, hasa tutakapokuwa tunafanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naiona moja kwa moja, lakini pia katika siku zijazo kama tutafanya vizuri zaidi, ambalo ndio tazamio letu, kuifanya nchi yetu ipae, ifahamike zaidi kimpira duniani. Spain kimpira wako juu sana duniani. Kwa hiyo inawezekana mbinu zinazotumika katika kufundisha katika nchi zile, inawezekana kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kocha ambaye amekuwepo Spain kuja Tanzania. Kwa kweli naiona kama ni njia moja nzuri sana ya kupangua vikwazo vinavyosababisha na sisi tusifanye vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri ujio wa kocha huyu kutoka Spain utatuletea mbinu mpya, fikra mpya, nidhamu mpya katika michezo, na hivi vyote vikifanyika vizuri vitakuza uwezo au vipaji ambavyo tayari Watanzania wanavyo katika michezo. Inawezekana Watanzania tuko wazuri sana katika mpira wenyewe kama ulivyo, lakini inawezekana kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviita soft skills, maarifa yale laini laini ambayo pengine huenda tunakosa. Inawezekana kocha huyu licha ya mbinu za kinidhamu, lakini anaweza akaja na fikra mpya zaidi ambazo zinaweza zikadumisha nidhamu na kutufanya tufanye vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha tamati ya Dunia Duara. Nikukumbushe tu unaweza kuandika neno dogo kabisa Mlimani TV katika mtandao wote wa kijamii ikiwemo Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Utapata taarifa za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Kwa niaba walioandaa akiwemo nyuma ya kamera ni Elia Yunga, huku mhalili katika picha Tito Richard. Jina langu ni Vocatus Thomas. Tukutane tena siku nyingine.